A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote njema na shukrani zote njema ni za Allah aliyetukuka, Mola mlezi wa ulimwengu wote, na rehma na amani zimfikie mtume wetu ambaye ni mwaminifu na mwenye heshima na utukufu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na aila yake na masahaba zake na kila yule atakayefuata njia zake kwa wema na kukamatana na mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia sisi ni katika wao. Ndugu zangu katika imani, hii ni sehemu yetu ya tatu ya darasa yetu ya sababu ya yale mabalaa ya machungu na huzuni ambayo yanampata mwanadamu katika uhai wake, yanasababishwa na madhambi yake, nayo ni kupata laana ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo adhabu kubwa, hasara kubwa zaidi ya mwanadamu amepata katika uhai wake. Na inakuwa na hasara kubwa zaidi na adhabu kubwa zaidi, kwa sababu aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu anakuwa amefukuzwa na ametengwa na rehma na baraka za Mwenyezi Mungu. Na adhabu gani kubwa zaidi na hasara gani kubwa zaidi nyingine kuliko hiyo? Kwani Mwenyezi Mungu ndiyo pekee anayemiliki neema zote za dunia na akhera, na akikuzulia hakuna yeyote yule wa kukusaidia. Anasema Allah atukuka Sura Fatir aya ya 2, rehema ambayo Mwenyezi Mungu anafungulia watu hapana kuizuia, na anayoizuia hapana kuipeleka isipokuwa yeye, na ndiyo mwenye nguvu na mwenye hekima. Pia anasema Allah atukuka Sura Yunus aya 107, na Mwenyezi Mungu akigusisha madhara basi hapana kukuondolea ila yeye, na akikutakia kheri basi hapana aweze kurudisha fadhila yake, huifikisha kwa mtakaye katika waja wake, naye ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Ewe ndugu yangu katika imani, tambua kuwa mwenye kulaniwa na Mwenyezi Mungu ataishi maisha ya dhiki duniani na akhera atakuwa na adhabu kali ya kudumu milele. Anasema Allah alitukuka Sura Taha aya ya 124, na atakayejiepusha na mawaidha yangu basi kwa yakini atapata maisha yenye dhiki, na siku ya Kiyama tutamfufua hali ya kuwa kipofu. Yani ataishi maisha yasiyokuwa na starehe, hatokinai na chochote anachopewa na Mwenyezi Mungu, wala hatakuwa radhi na hukumu ya Mwenyezi Mungu na kudra yake. Atakuwa hana amani katika nafsi yake na wala utulivu. Amesema mfasiri maarufu wa Qur'ani Sheikh Nabulsi, ikiwa utampata mtu mmoja tu katika watu karibu bilioni 4 ambao wamejitenga na Mwenyezi Mungu katika hii dunia ana utulivu na amejiepusha na Allah, basi aya hii sio katika kitabu cha Allah. Maana yake hutampata hata mtu mmoja, na hivi ndivyo sahihi. Hapa kuna tofauti baina ya furaha na utulivu. Starehe iliyokusudiwa hapa ni utulivu wa nafsi bila huzuni wala hofu na wala wasiwasi na wala sio furaha. Hivyo basi asikudanganye madaraka yake na wala mali yake na wala mahekalu yake. Yote haya ni mapambo ya dunia tu, na anamsaidia mwenye anayo kwa nje na wala hampi utulivu wa nafsi. Anasema Allah tukua katika Surat Kaf aya 46, mali na wana ni pambo la maisha ya dunia, na mema yanayobakia ni bora mbele ya Mola wako mlezi kwa malipo na bora wa matumaini. Na wangapi wenye mahekalu ambayo yamekuwa ni jela kwao, hawana utulivu wakiingia humo. Na wangapi wenye vicheko vya stizai na kejeri, lakini katika nafsi zao ni moto. Utulivu haupatikani kwa hayo. Utulivu wa nafsi unapatikana peke yake kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu au kuwa na Mwenyezi Mungu. Anasema Allah tuka Sura Ra'd aya 28, wale walioamini na zikatua nyoyo zao kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hakika kukumbuka Mwenyezi Mungu ndio nyoyo hutua. Na miongoni mwa adhabu zake yule aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu ni kukosa baraka katika uhai wake wote na katika mali yake na katika kizazi chake na kwa katika kila anachomiliki. Na miongoni mwa adhabu anayopata ni matendo yake yatakuwa hayana kima mbele ya Mwenyezi Mungu, yani hayatokubaliwa. Anasema Allah tuka Sura Maida 27, Mwenyezi Mungu anapokea hupokea kwa wacha Mungu tu. Na miongoni mwa hasara yake nyingine anayopata kuwa Mwenyezi Mungu hakubali dua zake isipokuwa akiwa amedhulumiwa. Asa Allah tuka Sura Bakara aya 166, na waja wangu atapokuuliza habari zangu ambie kwa mimi nipo karibu, naitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Basi ni waniitikie mimi kwanza, yani waniabudu na waniamini mimi ili wapate kuongoka. Pia anasema Allah tuka Sura Maida 27, Mwenyezi Mungu huwapokelea wacha Mungu tu. Na amesema kipenzi chetu Bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kitu kizuri. Halafu akataja mfano wa mtu anayesafiri safari ndefu, hali akiwa amechoka, nywele zake zimejaa vumbi, anainua mikono yake kuelekeza mbinguni, anasema ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, na hali kwamba chakula chake ni cha haramu na vazi yake haramu. Vipi atakubali dua yake? Miongoni mwa adhabu nyingine anakuwa ni mwenye kuchukiwa duniani na akhera.
Amesema kipenzi chetu mtume wetu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akimpenda mja Muislamu husema, ewe Jibril, nimempenda mja wangu fulani, mpende. Basi Jibril alayhi salam anampenda, halafu anatangaza kwa malaika wa mbinguni, hakika Allah kampenda fulani, mpendeni. Basi malaika wa mbinguni humpenda, halafu anapendezesha kwa watu duniani. Na endapo Mola atamchukia mtu, hali kadhalika atafanyiwa hivyo hivyo, atakuwa mtu mwenye kuchukiwa. Mapenzi yanayopendana wengi wa watu duniani mapenzi ya kinafiki na ni mapenzi ya kimaslahi. Yakiondoka maslahi yale, hakuna mapenzi tena isipokuwa chuki. Jambo la watatisha watu wengi. Je, laana au dhambi inawahusisha watoto au vizazi? Hasa ukiona nao wanapata masaibu na mabalaa, ukweli ulivyo haviwahusishi ikiwa wao pia vitawahusisha tu ikiwa wao pia walikuwa ni washirika katika udhalimu ule. Lililo sahili, kila mtu anahukumiwa na vitendo vyake. Ikiwa ni uovu ataadhibiwa yeye, na ikiwa ni kheri basi yeye ndiye atakayepata fadhila zake. Mtu haadhibiwi kwa matendo ya mwingine, anasema Allah atukuka katika Sura Al-An'am aya 166 164. Na kila nafsi haichumii ila nafsi yake, na habebi mwenye kubeba mzigo wa mwenziwe. Ikisha marejeo yenu kwa Mola wenu mlezi, na atakuambieni mliokuwa mkihtilafiana. Pia anasema Allah atukuka katika Sura Fatir aya 18, na mbebaji habebi mzigo mwingine, na aliyezidiwa na mzigo wake akiomba chukuliwa hatochukuliwa hata kidogo, na angemwomba jamaa yake. Hakika wewe unaonya wale wanaomcha Mola wako mlezi kwa ghaibu, na wanashika sala, na anajitakasa basi anajitakasa kwa ajili ya nafsi yake, na marejeo yenu ni kwa Mwenyezi Mungu. Pia anasema Allah tukuka Sura Zumar ya 7, mkikufuru basi Mwenyezi Mungu si mwenye haja na nyinyi, lakini hafurahii kufuru kwa waja wake, na mkishukuru yeye hufurahika nanyi. Wala mbebaji habebi mzigo mwingine, kisha marejeo yenu kwa Mola mlezi wenu. Hapa atakwambia nini mlivyokuwa mkiyafanya. Hakika ni mwenye kujua vyema yaliyomo vifuani. Pia anasema Allah tukuka Sura An-Najm ya 39 mpaka 42, na kwamba hatapata mtu yule aliyofanya yeye mwenyewe, na kwamba vitendo vyake vitaonekana, kisha ndio atalipwa malipo yako kamilifu, na kwamba kwao Mola wako mlezi ndiyo mwisho. Hizi aya chache zinaonyesha kuwa mtu habebi mzigo wa mwenzie. Inshallah darsa yetu hii inaendelea. Katika darsa inayofuatia tutazungumzia nani wenye hasara hii kubwa na aliostakia adhabu hii ya laana ya Mwenyezi Mungu, na vipi njia kutokea. Nimwomba Allah aliyetukuka anijalie mimi na nyinyi kuwa miongoni mwa wale tunaosikia mema na kuyatenda, na tujalie mwenye kuhofu na kuyahofu adhabu yake, na tujalie tuwe wenye kunufaika na ukumbusho wa hikma, na tuongoze njia iliyonyoka. Rehma na amani na baraka zifikie bwana wetu Muhammad na familia yake na masahaba wake wote. Na mwisho wa wito wetu ni shukrani zetu zote za Allah Mola mlezi wa ulimwengu wote. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote.